Naamini uko hapa katika kutafuta elimu bora ya ujenzi wa banda ambalo utalitumia kulelea vifaranga wako na lenye sifa kem kem ikiwemo ya kupunguza gharama katika ujenzi wake. Maana lengo sio kujenga nyumba ya kuishi bali ni banda lenye gharama nafuu lakini liwe na viwango imara na vinavyohitajika. Kama ni hivyo, basi rafiki, tambua uko mahala sahihi na unapata elimu sahihi kuhusiana na hitaji lako. Ila kabla sijaendelea, tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele, ibonyeze ili uwe wa kwanza kupata masomo pindi tutakapokuwa tumeyaweka. Karibu. Bila shaka utakubaliana na mimi kuwa vifaranga wakiwa wadogo wanahitaji uangalizi wa hali ya juu pamoja na umakini, kwani katika hatua hii ndio unaweza kufanikiwa kukuza kuku wakawa wakubwa, ukajiita mfugaji mwenye mafanikio au ukaambulia vifo. Katika vipindi vilivyopita tumekuwa tukiongelea banda la Kuku Village ambalo lina uwezo wa kulea vifaranga 1200 mpaka 1500 kwa wakati mmoja na kuokoa gharama za umeme hadi kufikia 5%. Unaweza kubonyeza hapo juu kujifunza zaidi kuhusu banda hilo. Ufugaji wa kuku waweza kuwa wenye mafanikio au wenye kukatisha tamaa kama hautozingatia kanuni bora za uleaji wa vifaranga. Na katika kusimamia hilo ni lazima uzingatie ujenzi wa banda bora utakalotumia kulelea hao vifaranga. Yako mabanda mengi na ya aina tofauti tofauti kulingana na uhitaji pamoja na mtaji alionao mfugaji. Mabanda haya ya vifaranga yanaweza kuwa makubwa kama nyumba au yanaweza kuwa madogo, lakini yakatumika kulelea vifaranga. Kisha wakishafikisha umri wa mwezi mmoja watahamishwa na kupelekwa katika mabanda makubwa ya kulelea vifaranga. Banda bora la vifaranga ni lazima lizingatie mambo makuu yafuatayo. Nitaanza kuyataja kisha nitaelezea moja baada ya jingine. Banda bora la vifaranga lazima lizingatie uleaji wa vifaranga bila magonjwa, yaani biosecurity, liwe imara, liwe na nafasi ya kutosha, liwe na joto la kutosha, liwe mbali na wanyama wakali, liwe na mwanga wa kutosha, banda lisiwe na matundu, lisafishike pia. Pia liwekwe eneo safi pamoja na paa liwe imara. Bila shaka umepata uelewa kiasi na mwelekeo wa ni namna gani banda lako la vifaranga linatakiwa liwe. Sasa hebu tuziangazie sifa hizi kwa undani zaidi, sifa moja baada ya nyingine. Tukianza na sifa ya kwanza, banda linatakiwa lizingatie uleaji wa vifaranga bila vifo au magonjwa, yaani kwa lugha ya kitaalamu tunaita biosecurity. Jambo la msingi unalotakiwa kufahamu ni kwamba magonjwa mengi ya vifaranga huwapata kwa njia kuu tatu, yaani kwa kuguswa na mikono au kitu chenye vimelea vya maambukizo ya magonjwa, njia ya hewa na njia ya chakula, au kunywa maji yenye maambukizo ya vimelea vya magonjwa. Na mara nyingi hii hutokea pale kuku atakapokula au atakapokunywa maji yenye kinyesi chake. Kwa kulizingatia hilo, ya kupasa kuwa na dawa ya kuulia vimelea, yaani disinfectants, na uitumie pindi utakapotaka kuhudumia kuku wako kwa kunawa mikono na miguu kwa kutumia dawa hiyo. Pia kama utavaa viatu vya aina yoyote ile, hakikisha unaingiza miguu yako ndani ya maji yenye dawa kabla ya kuwahudumia vifaranga. Jambo lingine la muhimu na la kusisitiza, hakikisha banda lako sehemu za kulia haziingii kinyesi. Utaweza kulifanikisha hili kwa kutumia wavu utakaoweka kwa chini ya banda sehemu ya vifaranga wanaposimama, au kwa kuweka magazeti ambayo utakuwa unayabadilisha kila siku. Pili, banda lako linatakiwa liwe imara, Na banda likiwa imara litawasaidia kuepusha na wanyama wakali, pia itaweza kuepusha na wezi, nyoka pamoja na mvua. Uimara wa banda unaweza kuwa kwa kujenga kuta imara kwa kutumia tofali za bloku au za kuchoma. Pia uimara unaweza kuwa kwa kuweka wavu na kugongelea wavu ukawa imara kabisa wa kuweza kuzuia wanyama waharibifu. Na uimara huo ni lazima banda lako liwe na uwezo wa mtu kuingia pasipo banda kuharibika. Hii inamaanisha kwa wale wanaojenga mabanda kwa kutumia wavu na mbao. Sifa nyingine ya banda bora la vifaranga ni sifa ya tatu, ambapo banda hili lazima liwe na nafasi ya kutosha. Katika banda lako kukiwa na nafasi ya kutosha itakusaidia sana. Hii ni muhimu na umuhimu wake ni pale ambapo kutatokea tatizo lolote itakuwa ni rahisi kuingia na kulishughulikia, kwani ukijenga banda finyu utashindwa kufanya hivyo na matokeo yake utapata hasara kubwa matatizo hayo yatakapokuwa yametokea. Matatizo haya yanaweza kuwa kama moto, kifaranga kupata shida yoyote au hata maji kumwagika. Sifa ya nne la banda bora la vifaranga linatakiwa liwe na joto la kutosha. Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba kifaranga ili akue na asife ni lazima anatakiwa apate joto, kwani akiwa mdogo mwili wake unakuwa hauna uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya baridi. Ndiyo maana kiasili Mungu alimpa uwezo mama kuku wa kulea vifaranga, na alimpa uwezo huo wa kulea vifaranga wake kwa kuwafunika endapo hali ya hewa itakuwa ni ya baridi. Na kiasili kifaranga akihisi baridi humfuata mama yake na kuingia chini ili afunikwe na apewe joto. Na manyoya ya kuku yana uwezo mzuri sana wa kutunza joto. Kwa kutambua hilo, hakikisha banda lako linakuwa na uwezo wa kuweza kutunza joto na linakuwa na joto la kutosha kwa muda wote. Unaweza kutumia viungo vya joto au taa za umeme zenye kutoa joto. Na banda lako linatakiwa liwe na sifa ya kutokupoteza joto kwa urahisi. Unaweza kutazama banda hilo kwa kubonyeza linki hapo juu kwenye suggestion linki inayotokea sasa hivi. Sifa ya tano, banda lako linatakiwa liwe mbali na wanyama wakali kama mbwa. Na kama utakuwa unafuga mbwa, basi jitahidi sehemu ya hewa na wavu wa madirisha au milango hauwezi kufikiwa na mbwa huyo, kwani vifaranga wakimuona mbwa au nyama huyo hushtuka na kuanza kulaliana. Na kukitokea hilo utajikuta unapata vifo vingi sana, hivyo kupata hasara. Kwa hiyo jitahidi hilo lisitokee. Sifa nyingine ya banda bora la vifaranga ni lazima liwe na mwanga wa kutosha ili kuwawezesha vifaranga kula chakula vizuri na maji na kukua vizuri kwa afya. Pia banda bora la vifaranga linatakiwa lisiwe na matundu pembeni ya paa au chini ya banda, na hii itakusaidia kutokuruhusu wanyama kama nyoka na panya ambao wanaweza kuingia kwa bahati mbaya ndani ya banda na kuleta uharibifu. Kama utatumia wavu, hakikisha wavu utakaotumia ni ule wavu mdogo wa viboksi ambao hauwezi kuruhusu wanyama au panya kupenya na kuingia ndani ya banda. Pia sifa nyingine, hakikisha banda lako la vifaranga utakalojenga linakuwa liwe ni rahisi sana kusafishika, na hii itawaepusha vifaranga wako na mlipuko wa magonjwa pamoja na wadudu kama utitiri na viroboto. Bila shaka umepata uelewa mpana sana kuhusiana na sifa za banda bora la vifaranga. Kama una maswali au maoni, dondosha komenti yako hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Karibu Kuku Village.